Limeungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni. Hizi zimekuwa sherehe za tatu tangu kutangazwa kwa sikukuu hii na UNESCO mwaka wa 2021. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Jinsia na Utamaduni Aisha Jumwa amethibitisha kujitolea kwa serikali kuunda Baraza la Kiswahili la Taifa ili kukuza na kuendeleza lugha hiyo. Wanahabari wa TV47 na Radio 47 wameshabikia siku hii huku wakieleza jinsi Kiswahili kimewawezesha pakubwa kitaaluma.
Tuungane tukinena, nuru yetu Kiswahili, kutumia ni lazima.
Kuhimiza serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Turathi kuanzisha rasmi Baraza la Kiswahili na kuzindua mikakati, mbinu na sera mahsusi zinazohitajika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili na kushirikiana na vyombo vingine vya kibinafsi vinavyohakikisha uboreshaji wa lugha ya Kiswahili.
Bado vita vipo na bunge. Wajua bunge lina nguvu sana. Na mbona nasema tuna vita na bunge? Mpaka leo hatuna baraza la Kiswahili la kitaifa nchini kama wanavyofanya wenzetu kule Tanzania. Wajua mkiwa na baraza la kitaifa la Kiswahili sio tu litasaidia ajira hizi kazi za tafsiri, lakini kuna usawazishaji.
Usomaji wa habari, utangazaji wa mpira na pia mimi mwenyewe ni mshairi. Kwa hiyo ni lugha ambayo inanisaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba hilo ama hayo yote nimeweza kuyatimiza.
Inatumika kama chombo cha mawasiliano sio tu kwenye wanahabari na vile vile katika hali ya kawaida, maisha ya kawaida.
Na waziri wa michezo.